Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good, my people. And now guys, I'm happy sababu nimeona Mungu wetu ametuexposia the great enemy also. Na according to venye huyo OCS ameongea, nikiulizwa nitasema huyu ni partner wa Bravo mkubwa sana. Huyu ni kama exactly kama Bravo, na ni mtu pia amepitia uchawi akakingwa na hiyo uchawi, that why alikuwa anajisikia hivyo. But just like I said to my previous video, 2 days ago video, nikasema that Mungu ako ready kuexpose ama kutupiga na surprise yenye hata sisi wenyewe hatutaelewa. And now this is the surprise, sababu hatukuwahi fikiria kama inaweza fika mahali kama hapa, ati Senior Dave akue ni yeye anauliza huyu mtu kama huyu maswali. Tulikuwa tunaulizana kutaenda aje, lakini Mungu na yeye, Mungu si Adhumani, Mungu si binadamu. Our God is not an OCS, not an OCPD. Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanyanga mambo venye sisi wenyewe hatuwezi elewa, sababu I know like now the whole world is not understanding kulifanyika aje, what happened ikafika mpaka hapo, lakini ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Na hii kitu imekuja kuhappen kama tu venye ya Bravo ili happen. Kumbuka Bravo walijitokeza bila bunduki ndio wakaweza kushikwa. Huyu na yeye alikuwa anatembea na mwenzake, lakini amejileta peke yake kwa Senior Dave. Alafu huyu mtu venye nimekuja kumuelewa, ile mambo yote ambayo alikuwa anaekelea Freddy na Senior Dave, kumbe alikuwa anatuambia venye yeye mwenyewe anafanyanga, lakini hakuna mtu alikuwa anajua. Hata wao wenyewe hawakuwa wanajua kama ni siri zao wenyewe wanapeana. Sababu nilikuwa nasikia akiuliza akina Senior Dave that you are commanded by the other ladies, you go and kill the other people. So ni kama alikuwa anatuambia hata wao they are commanded by those ladies, atienda uue mtu fulani, anaenda anaua. Sababu tukikuja kusikia huyu mtu ako na mambo mingi sana yenye anafanya. Huyu mtu ni gaidi, ni muuzaji sijui dawa za kulevya, huyu mtu ni malaya, yani amebeba vitu mingi sana in one person yenye hatujui watu kama hawa ni kunafanyikanga hadi wakaweza kuchange. Ndio mjue our God is great. Na sahi nimekuja kuona that hata huyo mavingumu tunaambiwa tutamuweza if only we stick with what God is talking to Senior Dave. Sababu Mungu anampenda Senior Dave na anamuongelesha Senior Dave kutumia watu different. Anaongelesha Senior Dave kutumia different kind of people, na pia sisi tunaona venye kunaendelea. And that's why we should continue praying and praying very hard. And I hope that Senior Dave akitoa hii dhabihu yake, hii vita itapiganwa kirahisi sana. But what I wished Freddy angekuwa hapo, sababu tunajua Freddy anajua kuuliza maswali kwa utaratibu. Sababu Senior Dave ilikuwa inafika mahali unasikia amekaukiwa, ajui, yani bado hajajua ile kufanya investigation vizuri. Sababu huku kwenye alikuwa anauliza uko na girlfriend wangapi, uko na mabibi wangapi, uko na watoto unawapenda, those are not the kind of the questions that alikuwa anafaa kuwa anauliza by that time. Kitu ya kwanza tulikuwa tunataka kujua mambo mingi sana. And just like I said last time, nilisema that kufunjwa kwa nyumba ya Freddy hawa watu wako behind. Kumbe hata ni wao wenyewe walijipeleka. Nikakuja nikauliza, from the time we came to know Senior Dave na mambo ikakuwa ikifanyika, hatujawahi sikia gaidi yoyote imetumia master key kufuja nyumba ya mtu. Tumekuja kusikia wakati wa huyu na ametuonyesha live kupitia ofisi ya Senior Dave. Na tukasema direct, huyu ni lazima ikuwe ni yeye ako behind nyumba ya Freddy kufunjwa.
Na kumbe walikuwa wanaenda kumuua. And guys, I told you that kulingana na zile vitu zenye tumeona pale, tuliona njembe, tukaona rungu, tukaona kuna vitu zilikuwa zimetupwa hapo chini. I said hawa watu hawakuwa wanaenda ati kubakisha Freddy, walikuwa wanaenda pale kumalizana na yeye completely. Lakini sababu wao ndio wamemalizana na yeye, Mungu bado hajamalizana na yeye. That why Mungu aliweza kumficha. That why Mungu alimtuma kazini usiku, sababu bado Mungu hajamalizana na yeye. Na hiyo ni kutuonyesha kuwa hakuna kitu watafanya Freddy na hakuna kitu ambacho watafanya Senior Dave. Lakini sasa mahali shida iko ni magaidi wenzake wameweza kuona vyenye amefanywa na Senior Dave ile kunini na bunduki anaambiwa ongea. Sasa tunafaa pia tuingie kwa maombi tukijua sasa wale magaidi ni lazima tena waanze kutafutana na Senior Dave. So we have to pray for God to cover Senior Dave with his blood. Sababu nayo bila hiyo watapatikana guys. So hapa tunahitaji maombi, tunahitaji kuwaombea sana na pia wao wajiombee sana, na pia tunahitaji wenye tuko na uwezo to support Senior Dave waweze kutoa hiyo dhabihu, sababu dhabihu guys ni kitu yenye inapiganianga maisha ya mtu sana. In fact, not only Senior Dave, lakini hata wewe mwenye unaweza kuwa uko hapo, ukuwe unaangalia unaona mambo yako haiendi sawa, ukuwe unaangalia unaona watoto wako mambo haiendi vizuri, toa dhabihu. Toa hiyo dhabihu ya kuwa inatetea familia yako, ya kuwa inatetea maisha yako. Sababu I think guys tumeona that dhabihu ni kitu cha maana sana maishani mwa mtu. So guys, for me I'm really happy, but bado niko na ile kuhuzunika kwa roho nikiuliza after this kutaenda aje? Ni nini tuna expect? Tuna expect nini kitokee? Na pia huyu si mtu wa kuachiliwa. Hata kama ni OCS anahitaji hata yeye afungwe. Hata yeye afungwe. Kwanza ningetaka afungwe na Freddy. Yule Freddy mwenye walikuwa wanataka kuua, walikuwa wanadharau. Ningetaka sasa afungwe na Freddy, asungushwe hizo cell zote wenye Bravo anazungushwa. Bravo akitolewa hii, yeye anaingia, Bravo anaruka pale mbele. Hivyo waende wakifuatana hivyo, lakini wasiwahi patana. And I know hata Kibet chake kimotoni, chanja. Huyu sasa hata ni kitu kidogo sana. Alikuwa amebebwa na huyu. Na huyu ameweza kutuambia na kutuelekeza that na kutupea clue that tutaweza kujua hata huyo OCPD sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Mimi guys, I respect God. Me, I know there is power in God. Najua hakuna kitu Mungu wetu hawezi fanya. And in fact nowadays maombi inarudi haraka sana. Mungu anajibu maombi sana. Kama mjajua siri, Mungu anajibu maombi haraka sana, sababu nayo dunia imejaa maovu mingi sana. So we continue praying guys, na wapenda sana tena zaidi, na Mungu azidi kufunika Senior Dave na damu yake, asimuachilie, atembee na yeye. Hivyo tu ndivyo tunataka, Mungu atembee na yeye, sababu without God yo hatutaweza. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.